Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika nalo jambo muhimu sana. Naomba utege sikio hapo ulipo ili kwenda kutazama ipo klipu ambayo imetembea sana ya mmoja katika jamaa ambaye yeye anajaribu kusema hovyo kutokana na kauli zake ambazo akizitumia. Kinitaka twende sambamba jino kwa jino, mimi na wewe ama tufuatilia wakati huu, ili twende tukatazame kauli zake ni ziko katika hali namna gani, na wewe hapo ulipo nini natakiwa tuchukue tahadhari gani kutokana na kauli zake. Lakini kabla ya kuelekea huko, naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali takwenda kuungana naye hivi punde, twende tukajue tukamsalimia, kisha baada hapo tukasikilize aina za kauli za huyu bwana, kisha palipo na nyundo atagongelea nyundo, na palipo pia na nyama basi atatia nyama kama ilivyo ada na kawaida yetu. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na bila kupoteza wakati, mimi nikualike moja kwa moja tuende katika skrini yetu hapa tukamwangalie huyu jamaa ambaye yeye anajaribu kusema sema, na kauli zake hizi zimeniamsha kutoka nilipokuwa kuja kufanya hichi kipindi na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, ili kuweza kubainisha jamii na jamii iweze kuipa tahadhari kutokana na watu wa staili hizi ambazo kutokana na kauli hizi. Tuende tukasikiliza kauli yake ya kwanza hii.
Salamu alaikum ndugu zangu. Nimeona video moja ya Kishki analalamika eti mashehe wanatukanwa, mashehe wanaambiwa wanafiki, watu wanamtukana mpaka mufti. Kwani shehe kutukanwa, huyo mufti kutukanwa, kwani kuna jambo gani? Mtukanwe tu, mtukanwe tu. Kwani huyo mufti asitukanwe yeye nani? Huyo shehe asitukanwe yeye nani? Si tu kawaida tu bwana.
Nadhani tumemsikia, na hapa sana tunachotaka kukifanya ni Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atie nyama katika yale ambayo yeye huyu jamaa huyu alivyoyasema haya maneno yake.
Naam, Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, jambo la kwanza ambalo mimi ninaweza kusema huu ni msiba, na tunapaswa kabisa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba mkubwa kabisa. Huyu ndugu yetu huyu, yeye anaongea kama mtu aliyekatika kichwa, yaani kichwa kimekatika alafu kinasema sema chenyewe bila maalumati, bila taaluma, kinaropoka ropoka.
Lakini kinaropoka ropoka. Ropoka.
Ndivyo alivyokuja kuropoka huyu jamaa. Mimi simjui, sijawahi kumuona, ndo kwanza naona hii klipu anazungumza utumbo huu. Yeye anasema ya kwamba amewahi kusikia klipu ya Sheikh Kishki akisema ya kwamba waumini sasa hivi wanawatukana mashehe wao.
Wow.
Nafikiri klipu ya Sheikh Kishki ni hii hapa, hebu tuisikilize kidogo.
Nyinyi mnasikika baadhi yenu mpaka mnatukana mashekhe. Subhanallah, mnaingizwa kwenye mkumbo. Sasa shekhe akisimama akazungumza jambo kwa ufahamu wake juu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume, kaenda kinyume na wewe, shehe ubwabwa, mnafiki. Hatuna mashehe sisi siku hizi, na mimi nasema na sisi hatuna waumini siku hizi. Hivyo shehe kumwona Mgalatia akimtukana kiongozi wake wa dini, nyinyi mnatukana mpaka mufti mnamtukana. Tunaona kwenye komenti zenu. Mtume kamkana mtu anayemvunjia heshima shekhe. Kama mtume amekukana babu, unaenda wapi wewe siku ya Kiyama? Hebu niambie, unaenda wapi babu wewe?
Sahih, maneno sawa kabisa amesema Sheikh Nurdin Kishki. Sasa huyu bwana akaja akasema ya kwamba hawa mashehe watukanwe tu, yaani yeye anahamasisha watu wawatukane mashehe, watukanwe tu, wasiache kutukanwa.
Mashehe.
Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa kabisa.
Mtihani mkubwa mno.
Yeye anahamasisha watukanwe na anajuzisha kabisa kwamba ni safi kabisa, hakuna tatizo wao kutukanwa.
Watukane.
Ndugu zangu, hii ni hatari. Mimi binafsi nasema watu kuwatukana mashehe wanatukana, Lakini kule kutukana kwao sio kitu sahihi katika dini, kwamba wako sawa kwa hicho wanachokifanya kuwatukana mashehe, si kitu sahihi. Kama jinsi ambavyo ilivyo, kuna watu wanazini, lakini zinaa yao haibadiliki kuwa halali eti kwa sababu watu wanazini.
Wanazini.
Ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kadhalika na hata hao watukanaji wanaotukana mashehe wanatukana, lakini kutukana kwao hakubadiliki kuwa halali eti kwa sababu mashehe labda yani wanatukanwa na ni halali watukanwe, kama anavyosema huyo jamaa.
Wanatukana.
Kwa kweli ni hatari sana. Na cha ajabu zaidi alichokisema hapa, anasema anashangaa huyo mufti asitukanwe nani? Atukanwe tu, atukanwe tu, huyo mufti asitukanwe nani?
Nani?
Yaani jitu hili lilivyokuwa halina adabu na linavyoonyesha namna ambavyo halikufunzwa kimaadili.
Yani hakulelewa kwenye maadili mazuri.
Sahihi kabisa. Huwezi kusema maneno ya namna hii kwa mtu alikuzidi umri. Unasema maneno kama vile mtu ajabu amekuzidi umri, kakuzidi ilmu, kakuzidi maarifa, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu amemchagua kuwa hapo alipo. Sio kwa matashi yake.
Sahihi.
Ni Mwenyezi Mungu ndio alomchagua kuwa hapo alipo.
Kukaa hapo alipo.
Wewe unasema kwamba atukanwe tukanwe, yeye nani? Yeye nani? Subhanallah. Yani ndio jamii ya Kiislamu imefikishwa kwa watu wa namna hii. Hii ni hatari sana. Lakini cha ajabu zaidi, akawa anataja manabii. Anasema nyie ni nani?
Msitukane.
Msitukane.
Yani anasema nyinyi ni nani? Msitukanwe.
Msitukanwe. Yani anajuzisha na kuhalalisha kutukanwa kwamba ni kitu safi wala hakina tatizo.
Ndio akaanza kuorodhesha sasa.
Akaanza kuorodhesha. Akasema ya kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametukanwa, kama yeye mwenyewe anavyowataja hapa.
Wametukanwa.
Sikiliza hao manabii anawataja.
Hebu tuanze kuhesabu. Nuhu. Nuhu Nabiullah katukanwa. Ibrahimu Khalilullah katukanwa. Ismail Zabihullah katukanwa. Daudi Khalifatullah katukanwa. Nani mwingine? Musa Kalimullah katukanwa. Isa Ruhullah katukanwa. Muhammad Rasulullah katukanwa.
Haya, si manabii wote wakawataja kwamba wametukanwa. Na sio manabii tu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si huyo anasema kwa Mwenyezi Mungu anaendelea kutukanwa. Unasemaje?
Sasa na huyo Mungu mwenyewe naye kishatukana na tukanwa kila siku. Utakuja kuwa wewe shehe na huyo mufti.
Haya, anasema Mwenyezi Mungu anaendelea kutukanwa.
Kazi. Kutukanwa.
Sasa cha ajabu hapo hapo anajichanganya yeye mwenyewe. Sasa anasema ya kwamba hao mashehe mnatukanwa kwa sababu ya mambo yenu ya ajabu ajabu, mnatukanwa kwa sababu ya
Kwa sababu ya kuchanganya dini na siasa, na upumbavu na mambo ya
kwa sababu ya kuchanganya dini na siasa na upumbavu wenu, ndio maana mnatukanwa.
upumbavu wenu.
Mtukanwe tu. Mtukanwe tu. Kwani huyo mufti asitukanwe yeye nani? Huyo shehe asitukanwe yeye nani? Si tu kawaida tu bwana. Haya lazima yakukuteni kwa sababu sasa hivi mmekuwa wanasiasa. Watu wote sasa washakujueni nyinyi nyote mjitia mashehe wanasiasa watupu. Watakutukaneni tu watu.
Sasa swali la msingi, hawa manabii ambaye yeye kasema wametukanwa, wamechanganya dini na siasa ya nani na wana upumbavu gani mpaka wao wakatukanwa? Hili ni jambo la kiufahamu wa kawaida tu.
Unatakiwa ujiulize na
Jiulize ndugu yangu ambaye unatufuatilia, huyu anayekuhamasisha utukane mashehe ndo huyo huyo anasema kwamba manabii wametukanwa. Tena anasema mashehe wanatukanwa kwa sababu ya upumbavu na kuchanganya dini na siasa.
siasa.
Wakati huo huo anatuambia manabii wametukanwa.
Wametukanwa.
Swali la msingi, hawa manabii ambao kawataja yeye waliotukanwa walichanganya dini na siasa ya nani?
Na siasa
Lakini kadhalika walikuwa na upumbavu upi ambao uliopelekea mpaka wao wakatukanwa? Ndugu zangu, kuweni makini na hawa watu. Hivi vizazi ni hatari sana, hivi hatari sana.
Hatari kubwa Sheikh.
Lakini kubwa zaidi anasema mpaka Mungu mwenyewe anatukanwa mpaka leo. Swali, anatukanwa Mwenyezi Mungu kwa siasa gani anayofanya? Na anatukanwa Mwenyezi Mungu kwa upumbavu gani aliokuwa nao, kwa mujibu wa huyu jamaa namna anavyosema.
Kwa upumbavu gani anaufanya?
Jamani, kuweni makini na hizi kauli za wahuni wahuni wanaovamia katika dini, ni hatari sana ndugu zangu.
Hatari sana Sheikh.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ni maneno ya Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslimi, yani kule kumtukana Muislamu, Fusuqun, ni ufasiki, ni uovu, ni ushenzi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini akasema waqitaluhu kufrun, na kumuua Muislamu ni ukafiri kabisa. Kumtukana Muislamu ni ushenzi, ni ufasiki, ni uovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja huyu jamaa anakuhamasisha wewe Muislamu tukana tu. Maana yake anakuhamasisha wewe ufanye uovu aliyousema Bwana Mtume ya kwamba kumtukana Muislamu ni uovu. Huyu anakuja anakuhamasisha katika swala hili. Ndugu zangu, kuweni makini sana na yote haya mnayoyaona jamani, hakuna kingine, ni hasad, husda tu. Huyu ana hasadi baada ya kumuona Sheikh Kishki na baadhi ya mashehe Mwenyezi Mungu amewanyanyua, wanatajika sana, wanasemeka sana. Basi yeye imemuuma, anasema tukane tu, tukane tu.
Hasadi.
Badala ukataze, jamani, msitukane mashehe, kwa sababu tendo la kutukana halifai, si katika tendo zuri. Iwe anayetukanwa huyo ya kwamba kweli amekosea au awe hajakosea, haihalalishi kutukanwa kwa sababu huyo mtu amekosea katika jambo fulani. Haihalalishi kabisa matusi kwake. Haihalalishi kabisa. Sasa eti yeye anakuhalalishieni matusi mtukane mashehe. Subhanallah. Tena Sheikh Kishki kaongea vizuri kabisa. Kasema mmeshaona Mgalatia gani anawatukana viongozi wake wa dini. Mbona nyinyi Waislamu mnatumika vibaya?
Sahihi.
Maneno sahihi kabisa haya.
Yaani tena hahitaji hata.
Sasa anakuja mtu anasema wametukana manabii, wametukana manabii. Na nyinyi mnatukana kwa sababu ya upumbavu wenu, kwa sababu na kuchanganya dini na siasa. Haya, hawa manabii waliotukana wamechanganya upumbavu gani na wamechanganya siasa gani? Kwa nini asianze kwanza kuambieni hao manabii waliotukana nao walichanganya siasa na dini na wakawa wapumbavu, ndio maana wakatukana? Kwa nini asiseme hayo?
Na huyo Mwenyezi Mungu akachanganya.
Na huyo Mwenyezi Mungu kachanganya dini na siasa na upumbavu aliokuwa nao, ndio maana anaendelea kutukana mpaka leo. Kwa nini asije akakwambieni hayo? Ionekane mashehe ndio wanatukanwa kwa sababu ya kuchanganya dini na siasa. Jamani, amkeni.
Akaenda mbali huyu bwana huyu akaenda mbali akasema yani kwa kinachoonekana kwamba mashehe wasitukane kwa sababu walifanya kama ni watu special fulani hivi.
Mashehe lazima mtukanwe. Kama na mufti naye katukanwa naye atukanwe tu. Kwa nini mufti nani? Tatizo lenu nyie mashehe mnataka kujifanya nyinyi ni watu tofauti na watu wengine. Nyie watu wa daraja fulani, hakuna.
Ni kweli mashehe ni watu special, wala sio uongo. Ni kweli kabisa mashehe ni watu special. Ndio maana leo shekhe akionekana anazini na akaonekana mwimba mziki anazini, nani itakayo trend zaidi?
Ya shekhe.
Kati ya shekhe anayeonekana yupo anazini na Diamond anaonekana yupo anazini, ni nani kati ya hawa watu wawili atakuwa gumzo katika jamii?
Shekhe.
Shekhe huyo ndo special sasa. Katika jambo hilo huyo ni special,
kwa sababu hakupaswa kuonekana kama matukio hayo.
Sahihi. Kama jinsi ambavyo ilivyo leo akionekana Diamond msikitini na shekhe akaonekana msikitini, story inakuwa nani?
Ya Diamond.
Kwa sababu gani? Kwa sababu huku msikitini si mahala pake. Na wewe shekhe huko katika zinaa si mahala pako. Hatusemi kwamba zinaa ndo sawa, akifanya Diamond ni sawa. Uharamu wa zinaa uko pale pale. Lakini jicho la jamii namna inavyotazama baina ya zinaa ya shekhe na zinaa ya Diamond ni vitu viwili tofauti. Yaani ndio special unakuja hapo. Hizo pepo zenyewe zina special. Itakuwa sisi wanadamu.
Lazima iwe hivyo shekhe.
Manabii ni watu special. Haya, na wanaowarithi manabii hawawi special.
Wa special tu shekhe.
Sasa huyu jamaa anasema maneno gani haya? Maneno ya bangi kabisa.
Mimi shekhe nilichobaini huenda kashavuta bange. Sasa ni bange na mropokisha. Unajua yeye mwenyewe baadaye, unajua bahati mbaya sana shekhe, hao watu wanaotumia vitu vya namna hii, akikaa tukio, akiona tukio mwenzake afanya tukio la namna ile ile, anasema hii bange. Yaani cha kushangaza ni hivi kwamba yeye huenda tayari kashafanya matukio ya style zile, lakini akifanya mwingine anaona hii bange hii.
Wakati na yeye mwenyewe yupo kwenye bange. Wallahi
Kwa tayari sana. Lakini pia Sheikh, kabla kumaliza ni kwamba akajaribu kuonesha kwamba bado baada ya kuonesha kwamba masheikh walifanya ni special, akaendelea kukazia kwamba watukanwe tu kwa sababu ndio ndipo walipotaka kufikishwa hapo walipofikia hapo. Lakini pia akagusia akasema bwana masheikh sasa hivi kutokana na matukano kwa sababu kuna masala ya utapeli. Mtu bwana atafanya ukoo waganga, wengine washirikina, wengine weziwezi. Mfano mtu anaenda kuchuma suda majani ya msufi, anakuja kuuzia watu 70,000, 50,000. Hii utapeli lazima tukanwe tu. Sasa hii pia namna gani?
Mimi siku nasema hapa hakuna shehe. Shehe mbona hayuko hapa? Waongo watupu tu. Hapa bana kuna waganga wa kienyeji, kanzu na kofia na kilemba, wauzaji madawa duka ya asili, tena wanauzia watu ngambao.
Walivyokuwa wanalaana. Au huyu mwingine anakwenda kuchuma majani yake ya mbuyu ya msufi anayatwanga, alafu anasema dawa. Wallahi anamuuzia mtu majani yayo yake na kuyachukua bure pale kwenye msufi, mti wa Mwenyezi Mungu, anamuuzia mtu shilingi 50,000, 60, 70. Alafu shehe huyo ana kiringe chake. Kuna shehe hapa? Hakuna. Kwa hiyo kama mnatukanwa mtukanwe tu.
Sasa hii ni dini yake yeye inayosema kwamba mtu akienda kuchukua mti akatengeneza dawa akamuuzia mtu, basi hiyo ni tapeli. Kwanza hata dalili ni tafsiri ya utapeli hajui, kwa sababu utapeli sio huo.
Hajui.
Utapeli maana yake ni kuchukua haki ya mtu kwa ulaghai, kwa kumdanganya mtu. Lakini mtu anajua kabisa kwamba mti wa msufi unatibu maradhi fulani, na akachukua ule mti akampa mtu fulani akatumie ili aweze kupona.
Na akampa kama
Sasa utapeli hapo unakuwa uko wapi?
Hakuna.
Aya, na huo ulaghai hapo unakuwa uko wapi?
Kwa nini uombe hela na miti ni ya Mwenyezi Mungu?
Sasa kwa nini wewe wakati unajua kama huo nini msufi ni mti ambao unaweza kutibu jambo lako, kwa nini usiende kuchukua wewe mwenyewe, usubiri mpaka mtu akuandalie? Wewe unafikiri mtu anachukua hela kwa kuandaa ule mti?
Hapana.
Mtu anachukua hela kwa kupoteza muda wake, kwanza taaluma yake ya kuusoma ule mti na kujua mti huu una nini na nini, na hiyo nini na nini inaweza kusaidia katika jambo gani.
Yeah.
Hii taaluma, yaani mtu unajua kuna watu wana akili ndogo. Mtu anatazama pale unapokwenda kuchukua ule mti, hatazami muda uliokaa darasani kuusomea mti huo.
Ule mti wenye
Ndio mambo jinsi yalivyo. Ni sawa leo aonekane mtu tayari kaishaingia darasani anatibu watu, anachukua sindano, sirinji, anaweza kujua maradhi ya mtu, akaingizwa kwenye kipimo akajulikana maradhi yake, alafu kisha baada ya hapo ikaja ikajulikana dawa yake ni nini, akaandikiwa zile dawa.
Atoe fedha.
Sasa eti mtu anatazama ili tukio la mtu kuingizwa katika mashine akatolewa, kisha baada ya hapo akaandikiwa zile dawa, tendo la dakika 5 ndio analitazama leo, badala ya kutazama huyu mtu anafanya tendo la dakika 5, alimaliza miaka kadhaa kuja kulifanya ili tendo la dakika 5.
Kuna miaka zaidi ya 20.
Hii ni akili ndogo. Kwa hiyo hiyo miti unaona mtu anakwenda katika miti, wana taaluma nayo hao watu wa miti. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha.
Wale wasallam kafundisha.
Na ule muda wao ambao wanatumia katika kuiandaa hiyo miti lazima ugharamie thamani yake. Sasa wewe ukiwa hutaki miti, si unaijua tena mpaka kuitaja, unajua kuitaja, kachukue mwenyewe sasa. Si unaitaja mpaka kuitaja msufi si mti gani? Si unaijua kumbe, kachukue sasa utibu maradhi yako. Lakini ukiona mtu anakuja kwetu kwa sababu anajua kabisa hawa wana taaluma hizi, kwa kuwa wana taaluma hizi, sasa anakuja kwa watu wenye taaluma zetu, tunakuja pale, huo msufi tuishauchukua tukauandaa vizuri.
Zao.
Baada ya kuandaa vizuri ukakaa katika mandhari mazuri, kama jinsi ambavyo wewe ukienda huko hospitalini unapewa vidonge vilichukuliwa miti hiyo hiyo unahitaji wewe, na kisha baada ya kuchukuliwa ikaja ikafanywa vizuri, ikaandaliwa.
Ndio hiyo ya ikamanufacture tu wakai
Baada ya kuandaliwa ikawa katika hali ya hivyo vidonge unavyoviona wewe. Sasa wewe ukienda pale utaandikiwa vidonge shilingi 200,000, mfano vidonge vya maradhi ya moyo. Kaulize, utaambiwa ni kiasi gani. Si bora 50,000 anayosema yeye. Sheikh, kuna kidonge kimoja shilingi 90,000 kidonge kimoja.
hatari sana.
Alafu mtu kwa siku inatakiwa ameze vidonge vitatu. Kwa siku shilingi 90,000 kidonge kimoja. Alafu kwa siku inatakiwa ameze vidonge vitatu.
Unaona kazi ameta vitatu.
Na ndio maisha yake yote ya muda wote anatakiwa aishi kwa kumeza hivi vidonge katika hali hizo. Wewe unasema maneno gani?
Nashangaa.
Huyu anasema maneno gani? Yaani ni qillatul ilmi afatun fi dini. Maneno ya Imam Shafi anasema uchache wa ilmu ni maafa makubwa kabisa katika dini.
Maafa.
Yaani ukishaona watu wa namna hii wanaanza kujiingiza katika fani zisizowahusu, wanaanza kujiingiza katika dini hali ya kuwa wao si wana dini, subirieni matatizo. Ndio anahamasisha watu ya kwamba watu watukane mashehe.
Kutukana.
Ndugu zangu Waislamu, amkeni. Hili ni tenda kutoka kwa wasio Waislamu ili kuwa destroy Waislamu, yaani kuwavuruga kabisa Waislamu.
Vuruga.
Haiwezekani shekhe. Angalia hao makafiri, wao hawatukani wakubwa wao wa dini, lakini wewe kama Muislamu unatukana wakubwa wako wa dini, wewe ushtuki.
Katukana shekhe. Ushtuki.
Maadili yako wapi sasa kama ndio hivi?
Hatari.
Tena linasema sasa mufti ndo nani? Tukane tu, tukane tu. Hivi ni mtu sawa kweli huyu? Zima kweli akilini huyu? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, mimi nakuhusieni kama Muislamu mwenzenu ya kwamba kauli au maneno ya namna hii tuyapuuze.
Sahihi.
Tuyapuuze kwa sababu hayana afya katika dini, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wewe ambaye unaifuata maneno ya huyu, Umetofautiana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, na ni ufasiki kumtukana Muislamu mwenzako.
Sallallahu alayhi wasallam, Mwenzako.
Na hata akisema kwamba manabii walitukana, hata ukirejea hapo utabaini waliokuwa wanaotukana manabii ni wale waliokuwa sambamba na manabii wenyewe, au waliokuwa wakiwatukana hao manabii ni wale wanaopingana nao manabii.
Hapana. Wanaopingana nao.
Sasa wewe unapingana na nani mpaka uwe kazi yako kuwatukana mashehe wako? Waliokuwa wakiwatukana manabii ni wale ambao hawakuwa katika upande wa manabii, ndio walikuwa wakiwatukana.
Wanaopingana nao.
Sasa maana yake na wewe unataka ujiweke nje ya Uislamu alafu uanze kuwashambulia Waislamu, labda hivyo utakuwa umefanya sawa, lakini ukiwa ndani ya Uislamu alafu unatukana Waislamu si sahihi, na hakuna ruhusa hiyo katika dini tukufu ya Kiislamu. Hakuna kabisa ruhusa ya namna hiyo. Ndio maana tunaambiwa hata mtu akikufanyia mambo mabaya, wewe mtendee wema.
Mtendee wema.
Mtendee wema.
Wema.
Ndivyo tunavyoambiwa siku zote.
Sahihi.
Sasa eti yeye anasema tukana tu, ndio yeye kazoea kutukana. Lakini hata suala hili tunajua watu watatukana au watu wanatukana, lakini hatuwezi kubariki matusi yao kwamba ni kitu sahihi. Hatuwezi kubariki, na hakipo katika dini kitu cha namna hiyo. Kutukana watatukana, lakini kutukana kwao hakui halali eti kwa sababu kuna shekhe kakosea, eti kwa sababu kuna shekhe amekwenda tofauti na vile anavyotaka yeye au na fikra na mawazo yake, eti ndio kukawa halali yeye kutukana. Hakuna kitu cha namna hiyo katika dini shekhe. Hakuna kabisa. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Bwana, kama ambavyo umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali amemaliza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akionyesha kwamba kumtukana Muislamu mwenzako ni uovu, maana uovu ambao bila shaka utakuingiza katika dhima nzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia na kumuua ndio ni ukafiri kabisa, kumuua Muislamu mwenzio. Kwa hivyo basi tufuatilia maneno ya watu wa namna hii, wa staili hii, hebu tuepukane nao sana, kwa sababu kwa maneno kama haya ukiyazingatia, maanake automatiki yanaanza kuua mfumo mzima wa maadili yako uliolelewa na wazazi wako na familia yako. Maanake italazimika sasa wewe waanze tu kutafsiri wewe, kuitafsiri familia yako kupitia wewe, kuona kwamba familia hii ya hovyo, kwa sababu kama huyu anatukana hivi, ana wazazi, ana ndugu, ana familia na namna yote, maanake watu wataanza kumtafsiri yeye matusi yake, na maanake itampa taswira kwamba familia yake pia na iko katika hali ya namna hii. Maanake si jambo zuri, si jambo jema. Hivyo basi ni kusi ndugu yangu Muislamu ambaye tufuatilia kwamba matusi si mpango, matusi hasaidi chochote, matusi hayana maana ya aina yoyote ile. Zaidi ya hapo ni kuporomosha heshima yako, hadhi yako, lakini pia kukutoa hata utu wako kwa ujumla wako, kwa sababu watu wakiona mtu wa matusi wanakuona ni mtu mmoja wa ajabu ajabu sana. Sasa hebu zinduka, watu kama hawa tuacheni nao ili tuweze kusimama imara katika dini yetu na tuendelee kuwalinda mashehe zetu, tuwapende mashehe zetu, tuwaongelee vizuri mashehe zetu, lakini pia na kiongozi wetu mkubwa Saidina Mufti, naye pia tuweze kumzungumzia vizuri ili tuweze kupeleka dini yetu mbele na Uislamu wetu uendelee kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada,
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Habari ya mjini.